Okay, welcome ladies and gentlemen. Thank you for being my viewers. And if it is your first time to watch this video, this is MikeANS K254 TV, and may God bless you so much for your great support each and every day. May God bless you so much, brother and sister. Today's news is about yesterday match between Kenya, the semi-final and quarterfinal, sorry, and we saw the results was not good, and that makes Kenyans to become hungry, and we can see that people are saying things that it can be not happy, it can be not good, well, by saying that oh, sijui Rigathi Gachagua kwa kukuja na kutazama mpira ndio imesababisha tukatolewa kwa quarter final. So angalia hii video kisha nitakuja kwa uchambuzi zaidi, mtazamaji mpendwa, popote ulipo.
Harambee ilikuwa inacheza tu vizuri vizuri tu, tulikuwa tunafunga bao moja tumemaliza. Tangu Gachagua arudi, sasa ona, sasa tena nini? Wakenya, Gachagua amerudi, sasa tuko kwa tabu. Sasa ona, angebaki tu kwa Amerika, angebaki huko arudi after final. Gachagua angebaki.
Gachagua kurudi kwako umefanya tunafungwa.
Oneni kitu Gachagua amefanya.
Umekuja na damu.
Harambee ndio tunacheza tu vizuri. Gachagua amerudi, sasa ona. Ai.
Thank you viewers, and may God bless you so much for being my guest. And if it is your first time to watch this video, please remember to subscribe, remember to like, and remember to share this video. So nilipokuwa nikisema ya kwamba kile ambacho kilifanyika jana, watu walikuwa wametegemea kwamba yale ambayo yatafanyika yatakuwa mazuri na walitarajia kwamba ushindi ni wao, lakini mambo yalienda jinsi hawakuyatarajia, kwa maana walipata kwamba wametolewa katika mtutu wa penati na sasa wakawa wanaenda nyumbani, na wengi wakasema kwenye mtandao kwamba Rigathi Gachagua ndiye amesababisha wao kutolewa, kwamba hangekuja ama hangekuja kuona mpira na hawangetolewa. Je, ni kweli? Kwani wanamaanisha nini wakisema hivyo? So mi naona ya kwamba kwa hakika hizo ni kelele tu, na Kenya kwa hakika imejitahidi, Kenya imeng'ang'ana kufika mahali imefika, na tuliona ya kwamba imekuwa changamoto kwa michezo zingine kama rugby. Wanasema ya kwamba wameleta vikombe vingi nchini, wamesaidia Kenya kufika mahali imefika, na hawajaituzwa jinsi wacheza mpira wametuzwa. So ikaleta kwamba kuna mgogoro ama mtafaruku baina ya wachezaji wa kandanda na wachezaji wa rugby. So kitakuwaje ama ni nini hasa kitafanyika? Je, Wakenya watastahimili kuona machungu ama kuona mchezo ukiendelea na ilhali au wameshatolewa? Na kweli mchezo huwa na vitu viwili vikuu, ushindi na kushindwa, na asiyekubali kushindwa si mshindani. So inabidi wakubali ama Wakenya wakubali, na tuliona ya kwamba ujio wake Rigathi Gachagua ulitia tumbo joto kwa wengine hadi Tunaona jinsi watu walifurika wengi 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 mno kwenda kumlaki pale kwa airport. So tunaona ya kwamba kuna vitu ambavyo vinafanyika ambavyo ni vitu vya, naweza sema, vya kufurahisha na pia kuhuzunisha, kwa maana kuna wengine wameweka matumaini yao kwa aliyekuwa naibu wa president na kuna wengine wanasema ya kwamba yeye si mtu anayefaa. So ni nani hasa atafuzu kwa kupata umaarufu na Kenya wakienda nyumbani? Je, ni nini hasa kitabainika baina ya Kenya na timu zingine ambazo zimesalia? Kwa maana tunaona ya kwamba kuna timu kadha wa kadha ambazo zimesalia katika kinyang'anyiro na bado wanang'ang'ana kuhakikisha ya kwamba wamefika fainali. So mtazamaji mpendwa, popote ulipo, wewe unaona ni kipi hasa kilifanyika ili jana wakatolewa kwa quarter final? Lakini ulipoona hiyo game na ulipoona huo mchezo, ulikuwa mchezo mgumu sana. Kenya walijitahidi jinsi wanavyoweza, lakini mambo yakaenda jinsi yalienda, na yapaswa tukubali kwa kila jambo, tuseme kwamba tumejaribu, tumecheza na si kujaribu tu. Kufika mahali imefika, kwa hakika imekuwa ni kitu ambacho ni kizuri mno na ni kitu ambacho kitasaidia Kenya kuiweka kipaumbele. Tunaona ya kwamba mchezo upo, wachezaji wapo na vitu ambavyo vinafanyika vipo. So chama cha upinzani, nikirejelea tu kwamba maneno ya siasa ni kwamba chama cha upinzani kinang'ang'ana na kinaandaa mchuano baina ya uchaguzi mdogo uliopo katika tabaka mbalimbali nchini Kenya, na vile nilivyosema ya kwamba chama bila uungwaji mkono ama chama bila mtu kupita na chama chako, hapo hakina umaarufu. Na ndiposa unaona Rigathi Gachagua alirudi mbioni ili kunoa makali kwenye chama chake. Je, ni nani atainua bendera ya DCP kwa kinyang'anyiro ambacho IEBC inaandaa, na ni nani atapita na hicho chama? Hayo mengine bado hatujaanza kuyajua kwa sasa, kwa maana wengi bado kampeni hazijaanza, na tunaona ya kwamba wengi wananoa makali. Hatujui ni nani atapewa hiyo bendera ama hiyo fursa ya kupeperusha bendera ya DCP. So mtazamaji mpendwa, popote ulipo, sitokuchosha na mengi, bali nitakukumbusha tu kwamba ikiwa ni mara yako ya kwanza kuona hii video, remember to subscribe. Thank you. May God bless you so much.